Natamani sana tena, ukimwona mwenzako anapitia jambo, tuanze kubadilisha. Usiseme neno pole, sema jipe moyo, usiogope. Ajionavyo mtu nafsini ndivyo atakavyokuwa na ndivyo alivyo. Unaona, na wengine wanakatisha wenzao tamaa. Unaweza ukaacha hata kujenga kwamba kwa sababu maisha ni machache. Unaweza ukaacha hata kusomesha watoto kwa sababu maisha ni machache. Watu wanakuambia, unajua siku hizi bwana, unaona vijana wanakufa, nenda makaburini kule Magegere, kaangalie miaka ya watu waliolala pale. Ni vijana wana 45, wana 45, wana 30. Kwa hiyo anakukatisha tamaa. Sikiliza, akiongea hayo maneno unamwambia imeandikwa. Sema imeandikwa. Kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu. Kweli umesema hayo maneno, lakini kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu. Na Zaburi ya 103 na mstari wa 3 anasema akusamee makosa yako, aukomboa uhai wako na kaburi. Kama ulivyo mganda wakati wake, tutafika kaburini tukiwa na umri mtimilifu. Umri wangu bado, umri wako bado. Haimaanishi kuumwa ni kufa. Kuumwa sio kufa. Mwambie jirani yako kuumwa sio kufa. Paulo anasema katika miili hii twaugua. Hasemi baada ya kuugua tunakufa. Mungu anasema mimi ndimi Mungu nikuponyaye, asema Bwana wa majeshi. Aliyeugua anatakiwa kuponywa na neno la Mungu. Huwezi kufa, neno la Mungu lipo. Na anasema njia za kutoka mautini zina Jehova Bwana, asema Bwana wa majeshi. Kumbe kuna roho za mauti, lakini wewe haziwezi kukuua. Wewe unatoka kwenye mauti, sio unakaa. Mwambie jirani yako hakuna kufa hapa. Mwambie tena, kuanzia leo anza mipango ya muda mrefu. Mwambie jirani yako kuanzia leo anza kupanga mipango ya muda mrefu. Miaka 60 mbele, miaka 70 mbele, miaka 100 mbele. Kuna watu hata shambani hawaendi kwa sababu wanahisi wanaenda kufa. Hautakufa.